Ni miaka 21 imepita kufikia leo, kampuni inayofahamika kama Ghost House Picture iliweza kuanzishwa rasmi. Iliweza kuanzishwa huko nchini Marekani. Ilianzishwa mwaka 2002. Lakini miaka ya baadaye ilipofika mwaka 2016 wakatuletea filamu ambayo inaitwa Don't Breathe. Filamu ambayo ni horror lakini ndani yake kuna thriller. Ni filamu ambayo ina saa 1 na dakika 28. Inawezekana ukisikia Don't Breathe itakupa matumaini kwamba hii filamu itakuwa ni kali sana. Don't Breathe maana yake ni kwamba usitoe pumzi, usiheme, usipumue. Sasa hii ni filamu ambayo ndani yake kuna watu wachache sana ambao ndio main participant ama wahusika wakuu. Inawezekana unapenda filamu, basi leo na kushauri kaitafute filamu inaitwa Don't Breathe, yani usiheme. Ina historia na kisa kizuri sana. Leo naenda kukusimulia nini ambacho kipo ndani ya hii filamu. Sawa, mimi na imani kwamba kuna watu wengi wanatafuta hela duniani, kuna watu wengi wanahaso sana waupate utajiri. Sasa katika filamu hii kuna mashikaji ambao kwa udi na uvumba walikuwa wanasaka utajiri. Wakaona hapa tutafanyaje, mbona maisha ni magumu sana mtaani. Ikabidi mashikaji waanze kufanya upelelezi kujua ni dili gani wataifanya na wataingiza mtonyo mrefu sana. Moja kati ya kitu ambacho walisimuliwa na moja kati ya kitu ambacho wanafahamu ni kwamba kuna mzee mmoja alikuwa huko katika vita Iraq. Sasa kutokana na matatizo ya vita, huyu mzee akapata matatizo vitani, akaweza kupoteza namna ya kuona na kusikia. Kwa hiyo maisha yake yote akawa hasikii na wala akawa haoni. Huyu ni Stephen Lang. Ndiye mzee aliyecheza katika filamu hii ambaye hawezi kusikia wala hawezi kutizama, lakini ndiye mzee ambaye alipewa mpunga mrefu mrefu tena mrefu sana. Ina maana katika nyumba anayoishi huyu mzee kuna pesa nyingi tena nyingi sana. Sasa hili geng la hawa vijana wakawaza kwamba huyu mzee kama haoni, basi tufanye juu chini, tupeleleze katika nyumba anayoishi na tuende tukafanye mchakato tuibe hizo pesa. Sasa show inaanza, ikabidi kwanza waende kutega kamera. Wakatega kamera katika nyumba hiyo ili waone kama kuna movement za watu zinaingia katika nyumba hiyo. Kweli bana, wakatega kamera, lakini katika kamera walioitega baadaye wanaenda kutizama, wakaona katika mtaa huo umepoa na hakuna mtu yoyote anayeishi katika mtaa huo. Wakaona hapa basi ni unyama. Na kweli wakaona hakuna mtu aliyefanikiwa kwenda kuingia katika ile nyumba anayoishi huyo mzee ambayo inasadikika ndani yake kuna pesa nyingi tena nyingi sana. Lakini wakiwa wanaendelea kutizama hiyo kamera ambayo waliitega, akatokea bonge moja la jibwa, mbwa mmoja mkali na ni mkubwa sana. Akaenda akawa anahitaji kuwashambulia wakiwa ndani ya gari. Mbwa ambaye akikudaka hivi live inawezekana akaondoka na mguu ama akaondoka na kiwiliwili chako. Ilikuwa ni mbwa mmoja mkubwa tena mkubwa sana. Basi hawa jamaa wakiwa ndani ya gari, mbwa huyo akawavamia na kuhitaji kuwauma. Lakini huyu mzee ambaye anamiliki mbwa huyu ambaye ndiye kipofu alikuwa anapita barabarani anagonga gonga chini, ishara ya kwamba ni mtu asiyeona. Akamwita mbwa wake na mbwa wake akaondoka. Toka muda huo jamaa wakaanza kuwaza na kuwazua kwamba kwa hiyo nyumba ambayo kuna pesa nyingi sana ya huyu mzee, ina maana kuna mbwa mmoja mkali sana. Kwa hiyo sisi ambavyo tutakuja hapa inabidi tujipange sana jinsi ya kuingia katika hiyo nyumba hadi tukafanikiwa kuingia hadi ndani kabisa. Basi kweli bana, jamaa wakafanya juu chini. Siku iliyofuata ndo plani ikakamilika kwenda kuingia katika hiyo nyumba na ikiwezekana waibe pesa. Kitu cha kwanza walichokiwaza ni kwamba yule mbwa hawahitaji kumuua, ila watakachokifanya watamtengenezea dawa ya usingizi. Mbwa endapokuwa atakula chakula, chakula hicho kitakuwa kina dawa ya usingizi kitakachomfanya mbwa aweze kulala fofofo, asiweze kuamka kwa masaa 42. Basi kweli bana, jamaa wakawaza na kuwazua siku ambayo wanaenda katika hilo jengo kwenda kumvamia huyo mzee na kumuibia pesa. Wakamlushia mbwa kitu kama nyama hivi. Mbwa akala na baadaye mbwa akapoteza fahamu akalala fofofo. Jamaa ikawabidi waanze kufanya mpango wa kuingia humo ndani, ikiwezekana waingie ndani kabisa, waende kutafuta pesa zipo wapi na waziibe. Kitu ambacho walikuwa wanaamini kwamba hata wakivunja kioo, mzee ambaye yupo ndani hawezi akasikia. Nikukumbushe tu, katika hii filamu huyu mzee ni mzee ambaye alikuwa mwanajeshi, ni mzee ambaye haoni wala hasikii.
Kwa hiyo kitu ambacho walikiwaza kwanza ni kwamba wavunje kioo cha dirisha, waingie ndani, ndipo wafungue mlango, wafunguliane mlango, waingie kwa pamoja. Kweli wakafanikiwa, mmoja akavunja kioo akaingia ndani, huyu alikuwa ni mwanamke, akaenda kuwafungulia wenzake mlango na hatimaye wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, kitu cha kwanza ilikuwa ni kuvua viatu, ikiwezekana waanze kunyata na kutafuta kwamba pesa ziko wapi. Kitu cha kwanza walichokiwaza ni kwamba waende katika chumba ambacho analala huyu mzee, wamwekee dawa ya usingizi, alale fofofo asiweze kuamka, wao wafanye yao, waibe pesa, na wakishaiba pesa waondoke. Kweli bana, huyu mzee ukimtizama alikuwa ni mzee ambaye anatisha, mzee mwanajeshi, mzee ambaye kumwingilia kiurahisi ni ngumu sana. Kweli bana, jamaa baada ya kuingia ndani, kuna mmoja mwenzao wakampa kazi ya kwenda kuhakikisha kwamba anaingia katika chumba cha huyo mzee na moja kwa moja wanamwekea dawa ya usingizi ambayo inatoka kama moshi hivi. Kwa hiyo mzee akivuta pumzi hiyo dawa analala fofofo, hawezi tena kuamka. Jamaa ikabidi asonge moja kwa moja hadi katika chumba cha mzee alicholala. Akafungua mlango akakuta kuna TV ambayo inazungumza. Hiyo TV ilikuwa inazungumza, inamuonyesha mtoto ambaye anazungumza. Inawezekana huyu alikuwa ni mtoto wa huyu mzee. Basi mzee akiwa amelala na sauti ikiwa inaendelea kuzungumzika katika hiyo TV, jamaa akawaza kwamba hapa basi ndo muda sahihi wa mimi kumwekea huyu mzee dawa ya usingizi. Kweli bana, mzee akawekewa dawa ya usingizi, lakini kabla hajamwekea dawa ya usingizi, mzee akashtuka na akazima TV yake. Mzee akaendelea kulala. Jamaa akaweka dawa ya usingizi, huyo akatoka zake nje akiamini kwamba mzee dawa ya usingizi itamlevya na hataamka tena. Kweli jamaa akafanikiwa, akamwekea mzee dawa ya usingizi, huyo akatoka zake nje. Akaenda kuambia wenzake kwamba nimekamilisha, huyu mzee nimemwekea tayari dawa ya usingizi. Kwa hiyo hapo ikawa ni full confidence. Jamaa ikabidi waanze kuvunja, jamaa ikabidi waanze kuhangaika huku na kule kutafuta sehemu ambapo pesa hizo zipo. Wakatizama kuna moja kati ya chumba ambacho kimefungwa vizuri. Jamaa akawaza kwamba hapa inawezekana humu ndani ndo kuna pesa. Jamaa alikuwa ameshika bastola. Walikuwa ni watu watatu walioingia katika hiyo nyumba. Basi jamaa mwingine baada ya kumuona mwenzake ameshika bastola akamwambia, kwa nini umeingia na bastola? Kwa nini umekuja na bastola? Hatujahitaji kuja kufanya uhalifu humu ndani, tumekuja kuiba pesa tu. Kwa hiyo nini ambacho kimekufanya uchukue hiyo bastola? Kama unahitaji kutumia hiyo bastola, polisi wanaweza wakaja na wakatukamata. Kwa hiyo mimi naondoka. Kama unatumia bastola wewe tumia, lakini mimi sipo tena katika hili dili. Basi huyu jamaa mmoja akacancel, akasema kama mnatumia bastola mimi naondoka. Kwa sababu huyu mshikaji aliyeshika bastola alikuwa ni mbishi, tena mbishi sana. Akasema kama unaondoka wewe ondoka, ila bastola natumia kuvunja ile kufuri ili tuingie humu ndani tutafute pesa. Kwa hiyo kweli bana, kuna mshikaji mmoja akajiondoa, ina maana humu ndani wakabaki watu wawili. Akabaki mwanamke, akabaki na mshikaji mwingine ambaye huyo ndiye ana bastola. Jamaa alikuwa ni mbishi, yani anatafuta pesa huyo, anakuambia kufa na kupona lazima pesa nipate. Kweli bana, mshikaji akachukua bastola yake, akachukua kikopo, akashuti kufuli na kufuli likavunjika. Kumbuka yule ambaye yupo mle ndani ni mwanajeshi mstaafu, na kitu ambacho kilisababisha yeye apoteze uoni, asiweze kuona tena, awe kipofu na asiweze kusikia tena ni hizo sauti za silaha kipindi ambacho yuko vitani. Kwa hiyo ina maana jamaa alivyofyatua risasi katika mlango moja kwa moja, mzee akaamka kihisia na akawaza humu ndani nimevamiwa. Basi jamaa kabla hawajaendelea kufanya chochote kile, mzee akawa amekuja sebleni pale na akawashtua sana. Akauliza, nani yupo humu ndani? Ni nani kaingia humu ndani? Kiukweli ukimtizama huyu mzee alikuwa ni mzee aliyejazia, ni mzee ambaye akikukamata haisee, we kazi unayo. Basi mzee moja kwa moja akawaza kwamba humu ndani kuna mtu ameingia. Unajua watu ambao hawaoni wanakuwaga wana hisia kali sana. Kwa hiyo hisia za mzee akawaza humu ndani kuna mtu, na akivuta harufu anajua humu ndani kuna harufu ya mtu imeingia. Mzee moja kwa moja akaanza kutembea kwa hisia, anamtafuta nani ameingia katika nyumba yake. Basi mzee akazunguka huku na kule, baadaye akampata mmoja kati ya wale watu alikuwa ni mwanaume. Kitu ambacho kitakufanya huyu mzee akugundue kwamba upo katika nyumba yake, upo karibu yake, pale ambapo utapumua. Ina maana mzee atasikia pumzi, atafuata pumzi inapotokea, ndipo atajua mtu huyu yupo wapi. Basi kweli akaanza kupambana jamaa baada ya kujua kwamba kuna mtu ameingia mle ndani, akamkaba vibaya sana. Kwa sababu mshikaji alikuwa hahitaji kuua, hakumuua huyu mzee, Ina maana mzee alimkaba sana huyu jamaa ambaye ameingia kufanya uvamizi na kuiba pesa humo ndani, alinyang'anya ile bastola yake, na baadaye kwa sababu mzee alikuwa na nguvu ya kipekee sana, ana nguvu kubwa sana, akamshuti yule mtu ambaye ameingia mle ndani kuiba pesa, akamshuti katika ubongo wake. Jamaa akaanguka chini akafariki. Mwanamke ambaye alikuwa yupo katika hiyo plani alikuwa analia sana tena sana, lakini sauti haitoki, kwa sababu sauti ikitoka tu huyu mzee atajua humu ndani hamna mtu mmoja, ataanza kumtafuta mwingine ikiwezekana ammalize. Basi mzee baada ya kumuua huyu jamaa ikabidi aanze kumvuta ili amsogeze huko mbali. Moja kwa moja mzee akawaza kwamba inawezekana kuna mtu mwingine humu ndani. Mzee akajaribu kutisha huku na kule, basi akakuta mwanamke amekaa kimya, hafanyi chochote kile. Mzee akajua basi shughuli imeisha. Sasa yule mwingine aliyetoka baada ya kusikia hiyo sauti ya risasi ikabidi aingie ndani kujua nini ambacho kinaendelea, kama kuna msaada basi akatoe usaidizi. Vile ameingia ndani tu, ghafla akakutana na mzee yupo koridoni anakuja. Basi ikabidi mshikaji amkwepe mzee, mzee akapita. Mzee akawaza mbona kama kuna harufu tofauti, lakini akatia mawenge kwamba humu ndani inawezekana kuna mtu mwingine. Akaenda moja kwa moja hadi katika lile dirisha ambalo walivunja wa jamaa, akakomelea na msumari ili asiweze kuingia mtu mwingine wala asiweze kutoka mtu mwingine. Sasa hapo ukaanza msako wa kumtafuta nani yupo katika hiyo nyumba, mtu gani mwingine yupo katika hiyo nyumba. Bana we, mzee akafanya upekuzi wa huku na kule, akagundua kwamba mle ndani kuna watu wengine zaidi wapo katika hiyo nyumba. Mzee kitu alichokifanya, kwa sababu nyumba yake ameizoea na anatembea kwa hisia, basi akaona hawa wapuzi kwa sababu wananizingua, basi ngoja niende moja kwa moja katika main switch, sehemu ya kuzimia umeme. Mimi sisioni, basi na wao hawataona, alafu mbungi la humu ndani tutachapana kwa hisia. Mzee akaenda akazima switch ya umeme, kukawa kiza nyumba nzima. Mzee akashika bastola moja kwa moja akaanza kumtafuta mmoja baada ya mwingine. Ina maana katika hilo jengo walikuwa wanatafutana, mzee haoni na hao jamaa hawaoni. Ina maana ukijichanganya ukamgusa huyu mzee kipofu, anakutandika risasi. Basi mshike mshike ukawa ni mkubwa sana ndani ya jengo hilo. Aisee, mimi emu leo niishie hapa tu kwa sababu nimekupa mwangaza wa nini ambacho kipo katika hiyo filamu inayofahamika kama Don't Breathe, yani usitoe pumzi. Filamu iliyotoka mnamo mwaka 2016 ni filamu ambayo ilipendwa sana. Kama haujaitizama basi nakushauri kaitafute Don't Breathe ya mwaka 2016, lakini kuna part 2 ya mwaka 2021 I think. Katika hiyo filamu cast ama waigizaji kuna Stephen Lang, kuna Jenny Levy, kuna Dylan Minnette, kuna Daniel Zovatto, kuna Christian Zaja, kuna Emmanuel, kuna Emma Bekovic na Francisca Toroski. Japokuwa imeweza kuwa na watu wengi sana, na main company ama kampani kubwa ambayo imehusika katika kudistribute hii filamu ni Sony Picture. Kama ambavyo unafahamu, Sony Picture siku zote haijawahi kufeli katika kufanya filamu bomba tena bomba sana. Hii filamu iliachiwa rasmi Agosti 26 mwaka 2016 huko nchini Marekani chini ya director anayefahamika kama Fede Alvarez. Ni filamu ambayo imekuwa directed na Eric Donaldson na Adrian Azalos. Ni filamu ambayo ukiitizama ni lazima utaenjoy tu kuitizama kama unapenda filamu za horror au thriller. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, nashukuru sana kwa muda wako na kupenda sana. Asante sana kwa kufuatilia uchambuzi wa hii filamu inayofahamika kama Don't Breathe. Siku njema iwe nawe, tukutane tena hapo kesho katika mfululizo wa makala zingine. Bye bye.